Na umesema vizuri sana, ukasema unajua wananchi wanataka. Mimi nataka uniambie wapi umeona wananchi wamebeba mabango wanasema tunataka katiba mpya? Tuambiane ukweli. Zaidi ya sisi wanasiasa. Na sisi wanasiasa kwenye katiba mpya tunataka mambo mawili matatu. La kwanza tunataka tume huru ya uchaguzi. Kweli si kweli? Tume huru ya uchaguzi. Niambie mwananchi, tume huru ya uchaguzi inampelekea unga? Inampelekea ugali? Tunataka ili tutengeneze loophole ya sisi kushinda madaraka. Full stop. Hakuna kingine. Lakini kingine kikubwa, tunataka demokrasia na uhuru wa kuendesha mambo yetu. Ndio makubwa. Niambie, hii nchi haina uhuru? Sisi tumebahatika kutembelea nchi ambazo hazina uhuru. Ukienda utaona kweli changamoto ya kukosa uhuru. Mengine chama kimeshakuwa kikieleza msimamo wa chama na mimi wala sirudii. Meeleza kuhusu kauli kinzani dhidi ya msimamo wa chama na serikali. Serikali hizi ni za Chama cha Mapinduzi. Niseme hiki chama ni kikubwa kuliko mtu yoyote. Hata mimi katibu mkuu wa chama hiki nimepewa dhamana. Sina mamlaka ya kuweka ya kwangu na kubeba ajenda za kwangu. Chama hiki kimeweka utaratibu hata wa kuhangaika na mimi nikianza kufanya mambo yangu ya hovyo. Sasa sijui kwenye chama hiki leo hii baada ya mwenyekiti na makamu wa Zanzibar na makamu wa bara, anayefuata kwa ukubwa ni nani? Ni mimi. Kama mimi nina fursa ya kuchukuliwa hatua, nani mkubwa zaidi? Kwa hiyo hamna mtu asifikirie hapa kuna mtu ana uwezo wa kuota pembe zikawa ndefu kuliko waliowahi kuota huko nyuma. Na nyinyi mnajua historia. Chama hiki kimekuwa kikichukua hatua katika mazingira ambayo kila mmoja anapanua mdomo na kushangaa. Na hao unaofikiria kwamba wanaweza wakafikiria fikiria hivi kushindana au kukijaribu jaribu chama hiki. Chama hiki kina utaratibu na taratibu zimeanza. Subiria matokeo. La mwisho, gazeti la Uhuru. Nikushukuru maswali yako yamenilazimisha kusema ambayo sikutarajia kuyasema na yakuwa kwenye mpango wangu, lakini ngoja niseme. Gazeti la Uhuru umesema kichwa cha habari kinasemaje? Sija nani vizuri. Hebu rudia. Umesema kinasemaje? Unatafuta?
Kimemlisha maneno mwenyekiti wa chama
Na wewe mwenyewe unakiri kimemlisha maneno.
kutokana na kauli ya chama.
Hebu nisomee maneno gani yale, nikupe ufafanuzi kidogo angalau. Haunayo? Basi niseme. Kwanza umesema tayari chama kimeshatoa taarifa yake. Na hatujatoa taarifa ya kulikana gazeti. Gazeti ni letu. Hatuwezi kulikana. Huwezi kana mtoto wako au mwanao. Gazeti ni letu. Maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Kwanza, kwa sababu umeniuliza na ninatakiwa kulielezea, nianze kwa kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlisha maneno ambayo hakuyasema. Ni ukweli kwamba ukifuatilia mahojiano yote aliyozungumza juzi, hakuna mahali amezungumza maneno yaliyoandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru la leo. Na kwa hiyo amelishwa kweli maneno. Na muungwana ni vitendo. Sisi lazima tuwe waungwana, tumuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuseme tu tunamuomba radhi hao waliofanya hivyo, hii kitu tunaliachaje achaje hivi hivi. Sasa yalikuwa mambo yetu ya ndani, lakini huyu jamaa umesema unatoka chombo gani?
Ni mdogo kutoka Damu.
Damu mpya. Wewe. Tumeamua mambo kadhaa. Kwanza asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Niwapongeze bodi, wameshakutana na wameniletea taarifa ya hitimisho la kikao chao. Cha kwanza kabisa, bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungura. Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbutuka. Na watatu ni ndugu Rashid Zahoro ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la leo.
Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, kwa sababu ni uamuzi ulio ndani. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea.